Kama Busia County. Tuko na Anaclet Were ambaye ndio PA wa Fernandes Barasa Na pia hapana, lazima tu chukua microphone hapo.
Pia kiongozi wa goons. Aliattack watu Leta, lazima niseme Anaclet Were, hiyo kiongozi wa goons wa Barasa, aliattack watu kwa ACK Mumias Cathedral mbele ya baba askofu.
Okay.
Anaclet Were nilimwona mwenyewe, kama anadanganya anipeleke penye anataka.
So mnajaribu kusema kwamba PA wa governor mzima, kidogo tu, kidogo kidogo. PA wa governor mzima anaitwa Anaclet Were. Wewe Echesa, these are very allegations kali kabisa.
I am an Anglican, a practicing Anglican. Nilikuwa kanisani na baba askofu, kulikuwa na governor, Askofu Daktari Joseph Wandere ambaye alikuwa amekuwa na harambee.
Askofu wa ACK.
Elsie alikuwa hapo, Barasa alikuwa hapo, na wakati mama Elsie alianza kuongea, mimi mwenyewe sio kwamba niliambiwa, niliona Anaclet akiingia kutoka mlango wa nyuma wa kanisa na vijana 17 ndani ya kanisa, wakaenda kwa altar, Altar ya Mungu ya madhabahu.
Ndani ya kanisa, Kwa madhabahu.
Anaclet akamsukuma Elsie na akaambia goons waanze kumsukuma na wakaanza vita. Anaclet Were namjua. Anaclet Were alikuwa na train kuwa mwalimu lakini hakufaulu, kwao ni Matungu, namjua, sio kwamba ni mtu nabahatisha, ni goon. Na hata mimi niliambia askofu aandikie DCI barua, Anaclet Were anapaswa kuozea jela maisha yake kwa sababu aliattack the holy altar of the Lord.
So tunamwongelea hapa yule PA wa gavana wa Kakamega kwamba PA wake alitoka hapa, alikuwa kwenye kanisa misa ikiendelea Cathedral ile main ile ya Mumias, na akaenda kwenye madhabahu akaleta goons.
Cathedral.
Mnapiganaje hadi mbele ya madhabahu? So Anaclet anasema kwamba get facts, don't be sensational. So tungependa kumwomba Anaclet, tafadhali uje kwenye show utupatie facts.